Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
La muina lah, la mathila lah, la shabiha lah, la nidda lah, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Thumma ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa imamana wa qudwatana Muhammadan Rasulullah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Furaha yetu kubwa ni maisha ya baadaye kuwa mazuri, kwa sababu ndiyo maisha ya milele yasiyokuwa na mwisho. Na kwa ajili hiyo basi ndipo mtume wetu Muhammad akaambiwa na Mola wake, walal akhiratu khairun laka minal ula, na mwisho ni bora kwako wewe kuliko mwanzo. Na dunia haina natija nzuri ya kuweza kukufurahisha kuliko akhira ambayo inabakia. Fa inna ad-dunya thaniya wal akhiratu baqiya, mwisho ndio wenye kubaki na mwanzo utaondoka. Siku gani? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku gani? Almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun. Baqiyat salihat ni mema, adhkari, saada, ibada. Hayo ndiyo yatakayobaki na hayo ndiyo muhimu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushughulika na hayo kuliko kushughulika na dunia. Ndugu zangu, leo tuhusiane juu ya jambo moja kubwa sana. Hili jambo ni muhimu katika jamii, ifanyiwe kazi. Katika jamii ya Waislamu kuna viongozi, na kila mmoja anaweza akawa kiongozi kwa njia moja au nyingine. Akawa nyuma yake kuna watu wanamsikiliza, kuna watu wanawaongoza, kuna watu wanamtegemea juu ya ufanisi fulani wa mambo fulani. Ukijaliwa kuwekwa pahala kama kiongozi wa watu, tambua kwamba hiyo ni jukumu umepewa na ni masulia umepewa, na kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa uliwachunga vipi na kuwaongoza vipi wale watu. Kwa hiyo kwanza, uongofu au uongozi, cheo chochote sio tashrif. Usije tu ukasema Mungu ndo amenichagua mimi. Ni kweli Mungu amekujalia ukachaguliwa ukawekwa pahala fulani, hiyo ni neema, kwa sababu Allah anasema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kuanzia ufalme mpaka ngazi ya chini, anayetoa hivi vitu ni Allah, kwa sababu yeye ndo mwenye kukujalia wewe ukapata. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na yeye ndo mwenye kuchukua. Tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, mpaka mwisho wa maneno. Kila kitu utakipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yake, makadirio yake, na huruma yake na uwezo wake. Sasa ukipewa usiseme tu bwana kanipa Mungu, kanijalia Mungu. Kumbuka kwamba kuna masulia, hicho alichokupa Mungu atakwenda kukuuliza. Kwa hiyo hata kama pale maskani pale wenzako wamesema wewe ndio mwenyekiti, au wakasema wewe ndio katibu, au wakasema wewe ndio kiongozi wetu, ndio msemaji wetu, bila shaka unatakiwa ukae nao kwa vizuri, uandike ya kweli, ukikalie kiti kwa hekima. Ikifika wakati wa kuchagua, wachagulie lililokuwa lema jema, wachagulie kilichokuwa cha sawa. Pahala pa kukataza wakataze baya, pahala pa kuwaamrisha waamrishe mazuri. Hizo ndo natija za mtu kuwa kiongozi wa watu. Sasa Mtume wakati wote alipokuwa akitoa saria, jeshi la watu angalau 10, 15, 20, anamwambia kiongozi wenu ni huyu. Na ilikuwa ukimtii yule kiongozi ndo umemtii Bwana Mtume Muhammad. Atakachosema yeye kilichokuwa cha sawa, basi mnamsikiliza yeye, mkimsikiliza yeye, man ataa al-amira faqad ataa rasulallah. Kwa sababu huyu amiri ni amiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa man ataa rasulallah faqad ataa Allah. Na ukimtii mtume ndio ushamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo hayamaliziki kwamba tu Mungu amenipenda, Mungu amenipa, lakini pia Mungu atakwenda kukuuliza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iyya, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa. Bwana Mtume aliposema hadithi hii hakumsaza mtu. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Hata mwanamke akamtaja, alisema na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe na atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu alichungaje. Sasa mwanamke hajabaki, utabaki wewe, kiongozi wa watu 10, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa shule, kiongozi wa msikiti, wa nyumba ya Mungu, kiongozi wa jumuiya fulani na taasisi fulani. Hakuna atakayebaki, hakuna atakayebaki. Hizi nafasi umepewa ni neema, lakini pia kuna taklif. Alhukmu taklif la tashrif. Kuwa kiongozi umekalifishwa, umebebeshwa zigo, sio tu kwamba umependwa. Kwa nini nimeanza na mukaddima huu? Kwa sababu nataka nimwambie yeyote aliyejaliwa kupata angalau wenyekiti au ukatibu au memba fulani katika jambo, akawa yeye anatoa baadhi ya amri na nufudh, anasaini mavocha na kuendelea, yeye ndo anatoa barua, yeye ndo anatoa amri, yeye ndo anakataza. Ukifika pahala ukawa una amri fulani Kwanza unatakiwa uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya fanya usifanye. Mambo yote katika Qur'ani yanayosema fanya, yatizame, jipambe nayo. If'al la taf'al. Kitu chochote katika Qur'ani kinachosema fanya, wewe muumini Muislamu, basi kwa wewe kiongozi wa maskani fulani, wa NGO fulani, wa taasisi fulani, wa msikiti au chuo fulani, wewe ni aula zaidi katika yale fanya, wewe ndio unafanya, uwe mstari wa mbele. Yale usifanye pia nayo usifanye. Hicho kitu cha kwanza. Na jambo lingine kubwa, uwe kiongozi mwenye busara, alladhi yadha'u al-ashya'a fi mawaziniha au fi amakiniha, mtu ambaye, uwe mtu ambaye unaona mbali, una hekima na busara za kila kitu kukiweka pahala husika. Kila jambo unaliweka pahala pake. Wanasema wad'u nuqat ala alhuruf. Hizi herufi hizi huwezi ukazisoma vizuri kwa watu wetu wa leo kama hazijawekwa vidoto vyake. Kiona hii kabla haijawa qaf, utasema hii ni nini, mpaka iwekwe vidoto vyake ndio itakuwa ni fe au qaf. Sasa busara kama hiyo ya kuweka herufi vidoto vyake ni busara ambayo kama kiongozi hajapewa busara hii anapata tabu sana katika uongozi wake. Na hii ni hekima. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yu'ti alhikmata man yasha. Mwanzo wa aya anasema Mwenyezi Mungu humpa hekima, busara, humpa elimu, humpa mambo mazuri amtakaye, na hizo busara humpa amtakaye. Na mwenye kupewa hekima hizo na busara hizo ajue kwamba amepewa kheri kubwa, amepewa jambo zuri kubwa. Muombe Allah akupe hekima. Na hekima ni nini? Kitabu wa Sunna ni hekima. Hekima ni nini? Maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume anachotaka. Hekima ni nini? Kujua which is come first, ni kipi kinatakiwa kije mwanzo, kipi kinatakiwa kisubiri. Hekima ni nini? An tasnaa alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala nahwi alladhi yanbaghi, kufanya lifaalo kwa njia ifaayo na kwa afaaye, linalofaa wakati unaofaa kwa njia inayofaa. Inawezekana linafaa unalolifanya, lakini wakati sio, linaweza likasubiri. Inawezekana likawa wakati ndio na jambo linafaa, lakini njia na methodology uliyotumia sio, likakwama, ikawa kwa watu limeshuka si bardan wa salaman, limeshuka katika hali mbaya, wakati ni jambo zuri wallah, na ni wakati wake. Lakini tumia method, tumia njia, turuq za kuweza kulifikisha jambo lako zuri, jambo lako la busara. Na moja miongoni mwa mambo ambayo tumekosa watu wengi ni hili la busara katika viongozi ambao hata wa nyumba kumi, hata wa mtaa, hata wa kamati ya shule. Moja katika tuliokosa ni busara. Lakini pia uwe katika mambo ambayo umejaliwa kupewa, na kama hukupewa basi yatafute uwe nayo, ni saatu sadr. Kiongozi awe na kifua kipana, kifua kikubwa. Nikisema kifua kikubwa cha kuweza kubeba, kwa sababu ukiwa kiongozi takataka zote watu watakutupia wewe. Ukiwa kiongozi utapata mitihani mingi kwa unaowaongoza. Sasa kama huna kifua kipana, ni mdogo wa kifua, Ndipo pale panapoharibika. Na ndio maana tunaambiwa idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo akitwishwa nalo asiyekuwa mwenyewe, asiye na sifa, subirini kiama, maana subirini kuharibika. Sasa kila mtu lazima awe na skills za kitu ambacho yeye amepelekwa pale. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haya tunayoyazungumza yote alikuwa nayo. Moja katika sifa kubwa za kiongozi ni kuwa na maono, kuwa na view ya kuweza kutizama. Wayaktashifu almawahib, na katika wale aliokaa nao, kama atakuja mtu ghafla, bwana, nimekuja na tatizo mimi, sehemu yangu, pahala pangu ya mtu mwenye sifa fulani. Kama kiongozi huwa ameshasoma ili akutatulie tatizo lako, akwambia mchukue huyo kijana, mchukue haraka, kamweke pahala ambapo wewe una matatizo, matatizo yako yamekwisha. Sasa kiongozi anawajua wale watu ni kama watoto wake. Pahala pamekwenda jongo hali fulani, sasa fulani ondoka, nenda pale, na fulani anafaa pale, na fulani anafaa pale. Arrajulu almunasib fi almakani almunasab, yani mtu afaaye pahala ambapo ndipo. Hizi zote ni skills na maono na view ya mtu ambaye angalau amepewa dhamana na watu wamemwamini katika mambo. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, hadithi sahih katika Sahihi al-Bukhari, anasema istaqri'u al-Qur'ana min arba'a, anawaambia Waislamu. Katika lafdhi nyingine, khudhu al-Qur'ana min arba'a, anasema chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Huu ni mfano hai katika haya tunayoyazungumza. Anasema kuna watu wanne hawa, anawaambia umma wa Kiislamu, chukueni Qur'ani kutoka kwa hawa. Kwa nini aeke hawa watu wanne? Wote si wapo Waislamu? Na wakitajwa majina yao utashangaa, wale wakubwa waliozoea kuwasikia hawamo. Kwa sababu Mtume alikuwa ni mtu wa rajulul munasab fi makani almunasib. Khudhu alqur'ana min arba'a, chukueni Qur'an kutoka watu wanne. Anasema nani? Min Abdullah ibn Mas'ud. Kama mtu anataka Qur'ani aende kwake Abdullah ibn Mas'ud. Nataka kusoma vizuri, nataka kusoma Qur'ani, taqra'u alqur'ana kama unzil, nataka kusoma Qur'ani kama ilivyoshushwa, enda kwa Abdullah ibn Mas'ud. Wa min Salim maula Abi Hudhaifa, kama hayupo amepata dharura, mtu wa pili nendeni kwa Salim maula Abi Hudhaifa. Mtu wa tatu nendeni kwa Ubay ibn Ka'ab. Mtu wa nne nendeni kwa Muadh ibn Jabal. Hawa watu wanne chukueni Qur'an kutoka kwao. Hii ni kumweka mtu pahala pake. Kiongozi anajua kwa matatizo ya Qur'ani nani anaweza akasuluhisha. Dini ya Uislamu sio dini ya faudha. Wote hao wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ukitaka Qur'ani wewe muulize yoyote tu. Hakuna mpango huo. Chukueni kutoka kwa hawa wanne. Abdullah ibn Mas'ud, mtu mwenye umbo dogo, akisimama ni kama wewe umekaa hapo, ndo kimo chake, miundi yake membamba, lakini watu hawapimwi kwa kimo, watu hawapimwi kwa mwili. Ungesema kapita mtu hapa na kilo 120, yule mtu kweli kweli, huyo anawezekana akawa katika mizani si sawa hata na ubao wa mbu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume anasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran Minha sharbata ma. Sasa hii dunia hii ukubwa wake na namna ya uzuri wake tunavyoona na kila kitu chake, anasema ingekuwa ina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuwa ubawa wa mbu, basi asingempa kafiri maji. Yani hii dunia na ubawa wa mbu, ubawa wa mbu ni mzito kuliko dunia. Mtume anaweka kila mmoja pahala pake. Alisimulia Imamu Ahmad katika hadithi ambayo fihi maqal, lakini anasemaje Mtume katika hiyo hadithi? Anasema arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Baada ya kugawa zile nayashin za istiqra ya Qur'anul Karim kwa watu maalum, angalia hawa wanawataja, mwenye huruma kwa umma wangu, mtu rahimu sana katika umma, hakuna kama Abu Bakr. Wa ashadduhum fi dini llahi Umar, na mkali katika dini na mambo ya dini ni Umar ibn al-Khattab. Wa asdaquha haya, na mwenye haya iliyo ya kweli iliyotimia Uthman ibn Affan. Wa a'lamuhum bilhalali walharam, na yule mwenye kujua halal na haram kuliko wote Muadh ibn Jabal. Wa a'lamuhum bilfaraid Zaid ibn Thabit, na mwenye kujua elimu ya faraidh ya mirath ni Zaid ibn Thabit. Wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'b, na msomi wao wa Qur'ani Ubay ibn Ka'b. Wa likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Na kila umma una muaminiwa wao, na muaminiwa wa umma huu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Hii ni namna ya mtu anavyoangalia akaona tabia za watu wake na namna ya hali za watu wake, akaweza kumweka pahala panapostahili. Wewe kiongozi, wewe na mimi, ni wakati gani huwa tunafanya maamuzi fulani anafaa tumweke hapa, au kwa sababu unajua huyu fulani huyu ni sahibi yangu sana, na kama hatopata chochote katika haya nitakuwa sijafanya vizuri. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mwenyekiti, alafu katibu wako atakuwa mwanao, alafu mke wako atakuwa mweka hazina, na mambo yanaendelea kama hivyo. Unakuja kukuta mambo yamekwenda msege mnege, sivyo ndivyo, kwa sababu hukuweka nukta katika sehemu zake husika. We kiongozi unatakiwa uwe na hivi vitu. Sasa pahala popote ambapo tutakwenda kukuta mtu ametwishwa zigo la kuwaongoza japo watu 10, haya mambo tuliyoyataja awe nayo, naweza kuangalia hapa fulani na fulani na fulani na fulani hawafiti kabisa katika haya, watafiti katika mambo, na hakuna mtu asiyefiti pahala pake. Kuna jokes moja inasema hata wale wenye kusema sema sana wanafiti pahala pao. Unapokuwa mnakwenda sehemu nyote ni watu waheshimika, msichukue tu waheshimika wote, na wale mnaoona hawana adabu pia wawili watatu wachukueni, kwa sababu mtakwenda pahala mtakosewa adabu. Kuna watu maskini hata kutukana na kurudia matusi ya mtu hawezi, yule atawalipia, atatukana kwa niaba yenu. Si kwamba kutukana ni vizuri, lakini kila mmoja atafiti pahala pake. Makafiri si walikuwa wakisema maneno, Mtume anasema kwa nini hamumjibu? Ala tujibunahu, tuseme nini sasa? Semeni kadha kadha kadha. Wapo waliokuwa wamespecialize katika mambo ya mashairi, wakikanywa Mtume sema mwache mwache aseme. Maneno anayoyasema hayo yanawaumiza kuliko mikuki. Mtume anawaambia hata washairi kumbe wanafiti pahala pao. Kuna sehemu mbalimbali za kuwaeka wanaofaa pahala panapofaa. Hivi ndivyo walivyokuwa Mtume mtukufu wa daraja. Wakati wa vita vya Mu'ta, Mtume aliwaeka majemedari watatu makomando na akataja, akasema in kutila Jaafar, akiuawa Jaafar ibn Abi Talib kiongozi wenu awe Zaid ibn Haritha, akiuawa Zaid ibn Haritha kiongozi wenu awe Abdullah ibn Rawaha. Kwa hiyo atauawa Jaafar, Zaid atauawa, akiuawa Abdullah ibn Rawaha kiongozi watatu, nyinyi wenyewe chagueni mnataka yupi, chagueni mnayemtaka. Na kweli hivi vita vilikuwa vita vikali, watu takriban 3,000, wengine wanasema ni chini ya hapo, Waislamu wanakwenda kukutana na jeshi la watu 200,000 toka Rum. Mizani ya vita haiko sawa. Hivi vita vilipiganwa mpaka wale wanajeshi wakawa wanajua na sura, maanake wameshazoeana. Siku 6 watu wanapambana. Kauawa Jaafar ibn Abi Talib, kauawa Zaid ibn Haritha, kauawa Abdullah ibn Rawaha. Watu wakasema leo na Khalid ibn al-Walid ndio mwanzo ameingia katika Uislamu, kapewa yeye uongozi. Yeye alipopewa akalibadilisha jeshi lililokuwa la mbele akalirudisha nyuma, la huku kulia akalipeleka kushoto, la kushoto akalipeleka kulia, alafu akaunda njia. Vita ni hadaa, akamwambia alharbu khud'a, akamwambia kundi la watu, nyekaeni pale nyuma ya jabali, nyekaeni pale, baada ya muda fulani chokezeni kwa ghafla, huku mnatifua vumbi na mnapiga takbiri. Watu walivyokuwa wanakuja sasa kupigana, baada ya mapigano ya siku kadhaa, wale watu wakawa sasa maadui zao wanaona kimekuja kikosi kipya nini, yule nilokuwa kipigana naye jana simuoni, na wewe mimi pia. Jamaa wameleta nyongeza. Baada ya muda wanaona vumbi linatifuka, alafu watu wanapiga takbiri na hamasa kubwa, sema na si hawa tu, kuna kuja wengine. Ile maanawiyatu jeshi la adui ikadondoka, kuona kwamba si tena ile idadi tuliokuwa tunaiona, idadi ile imetuchosha. Je, hii inayokuja sasa watatutafuna hawa? Ile morali ukaanza kudondoka, ikawa wanapigwa sasa. Sasa Khalid alipoona wanarudi nyuma, akasema jeshi letu lazima tutafute njia ya kuondoka. Wanaita katika maaraka insihab taktiki, tunaondoka lakini hii ni technical fulani ya kivita, kuondosha khasair za mambo yasiyo makubwa. Akaondoka Khalid, wale nao wakawa wanakimbia. Ukiangalia waliouawa katika Waislamu 12 ni watu kadhaa, lakini maadui waliuawa zaidi ya 5,000. Khalid ibn al-Walid alitumia upanga wa kwanza ukakatika, wa pili ukakatika, wa tatu ukavunjika, wa nne panga 9 zilivunjika, na zote hizo 9 zilivunjika juu ya shingo za watu. Alivyorudi kwa Mtume na jeshi, watu wengine wakaanza kusema, jamaa muoga, amekimbia vitani, hao wamekimbia, hao waoga. Mtume akasema la, laisu bifarrar, hawa si waoga, hawakukimbia, hawa ni karar. Hii ni technical ya kivita, na huyu ni Saifullahi almaslul, huu ni upanga wa Mwenyezi Mungu uliotolewa katika ala yake, umefanya kazi. Huu ni upanga wao. Kutoka siku hiyo Khalid ibn Saifullah iktashafahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndio aliyemuibua na akampa jina hilo. Na angalia, ni Saifullah, hakushindwa katika vita vyovyote. Baada ya hapo, si angekuja Khalid akauawa katika vita vyovyote vitakavyokuja baada ya hapo, makafiri wangesema Saifullah umekatika, upanga wa Allah umekatika. Wakamprove bwana Mtume wrong kwamba upanga mbona umekatwa leo? Lakini hakufa vitani, kuonyesha kwamba huu ulikuwa upanga kweli kweli. Khalid ibn Walid alikufa nyumbani kitandani, mpaka mwenyewe anasema Mola wangu, nimepigana vita, hakuna katika mwili wangu ila kuna kovu, ima ya upanga au mshale au ya kisu.
Ha ana alyawma amutu ala firashi kama yamutu albair, mbona leo nakufa kitandani, nilikuwa natamani nife vitani. Ungekufa vitani, upanga wa Mungu ungekuwa unakatwa, lakini wewe hujashindwa. Angalia hikma ya Allah. Ni kama Abu Lahab alivyomwambia Bwana Mtume, sayasla naran dhata lahab wa mraatuhu hamalata, huyu ataingia motoni. Ilikuwa akae siku moja aseme, basi nitatubu kwa Mungu, nitakwenda kwa Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Si nishatubu, si nimeshaingia katika Uislamu, basi ifuteni tabbat yada abi lahabin wata, ifuteni, haimo tena. Hata hilo halikumjia, hakufanya hivyo kuonesha haya ni maneno ya Allah. Allahu ya'lamu kulla ma tukhfi wa ma tudhhiru wa in khada'ta an-nasa lan tastati'a khida'a man yatwi wa man yanshuru. Allah anajua zaidi na zaidi ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hal. Watukufu wa Islam, moja katika mambo makubwa ya kiongozi awe na kifua kipana. Katika Uislamu tumeshuhudia viongozi wengi sana wamepita. Tuache Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa juu kuliko viongozi wote. Tuwataje baadhi. Muawiya ibn Abi Sufyan, bedui mmoja alimwambia, kaifa hakamta almuslimina amiran fi Sham 20 sanata, vipi miaka 20 umekuwa kiongozi wewe Sham, Syria, bila kutokea balbala, umewezaje? Thumma hakamta almuslimina khalifatan libiladi almuslimina 20 sana, miaka 20 mengine ukawa ni khalifa, amiri 20, khalifa 20, miaka 40. Kiongozi miaka 40 unaongozaje? Hakutokei mudhaharati za kukupinga wala mapinduzi. Umewaongozaje hawa watu watata? Anasemaje Muawiya? Na hili ni somo kwa kila kiongozi. Asema kana baini wa bainahum sha'ra, anasema kati yangu na ninaowaongoza kulikuwa kuna unywele, yani serikali yangu, watu wangu na mimi, tulikuwa wao na mimi tunavutana katika unywele, na huo unywele sitaki ukatike, wao wanauvuta na mimi nauvuta. Baini wa bainahum sha'ra in shaddaduha arkhaituha, wao walikuwa wakiukaza ule unywele, nikaona unakatika huu, mimi nauachia na upururia. Wa in arkhauha shaddadtuha, na wao wakianza kuukaza, wakianza kuuachia, mimi naukaza. Yani hii ni siasa maalum ya kuishi na unaowaongoza, kwa maana kwamba usiwe mkali wala usiwe mwepesi, angalia matukio na mambo yanavyotakiwa. Na ndio maana akasema kana baini, akasema kuntu la adau saifi fi makani sauti, mimi nilikuwa situmii upanga pahala ambapo naweza kutumia fimbo. Kuna baadhi ya watu hawajui hapa panaingia fimbo au upanga, yeye pahala pote anatumia upanga tu, unakosea. Kuntu la adau saifi fi mawdhi'a sauti, mimi nilikuwa sieki upanga pahala pa kiboko. Wala adau sauti fi mawdhi'i lisani, na wala nilikuwa sieki fimbo pahala pa ulimi. Pahala pa kuongea wewe unaenda kupiga watu bakora, pahala pa bakora unaenda kupiga mtu upanga. Wewe unayejiita kiongozi wa watu 10 na 15 pale chini ya mti, uwe na hizi skills, usitumie fimbo pahala pa ulimi, wala usitumie fimbo pahala pa upanga. Yani penye pa qararat hasima wa shujaa unatoa. Bila hivyo itakuwa ni matumizi mabaya ya uongozi. Alafu anasema kitu ambacho alikuwa nacho huyu bwana, alikuwa na kifua kipana cha kuweza kubeba. Hata wanasema siku moja Huyu bwana alikuwa hakasiriki, na hakuna mtu asiyokasirika, ni mtu anazuia hasira zake. Sasa Muawiya hakasiriki kabisa. Bwana mmoja akasema, in ja'altumuli ju'lan ughdibuhu, mimi nipeni hela tu, nilipeni tu, nitakwenda kumkasirisha, mtaona anakasirika. Akamwambia kweli nini? Wakamwambia hii hapa, akikasirika njoo chukue. Akaingia ikulu kwa Muawiya, akamwambia ya Muawiya, ma ashbaha ainaik biainai ummik, macho yako yamefanana kweli kweli na macho ya mama yako. Jamani, hili ni tusi. Hata kama ukiona indirect sio tusi, kwa sababu mtu kafanana na mamake, mbona usiseme baba? Nani anafurahi akiambia wewe umefanana sana na mama yako wewe? Kwa sababu yule ni mwanamke. Ukiambia amefanana na baba sasa, kweli mimi mwana halali. Sema shabaha abahu fama dhalam, anayefanana na baba yake hajadhulumu. Sasa anaingia anamwambia, macho yako Muawiya yamefanana mno na macho ya mama yako. Sasa sikiliza jibu la Muawiya, sema tanika ainan, hayo macho uliyoyaona mawili hayo, la talama ajabata Aba Sufyan, ndiyo yaliyompendeza Abu Sufyan mpaka akamuoa mama. Jibu ni zuri, sio zuri? Hayo macho uliyoyaona yamependeza ndio yalompendeza baba akaoa. Kisha akamwambia idhhab wakhudh mimma ju'il, nenda kachukue ju'la alladhi ju'ilta, lile kitu ambacho umeahidiwa, nenda chukua. Wala tattakhidhna matjara, usitufanye sisi ndo duka lako la kupata hela, biashara yako. Nenda kachukue zawadi ulizoahidiwa. Tena akamwambia ya ibna akhi, mwana wa ndugu yangu, kachukue zawadi zako. Yule bwana akaenda. Sasa nimemwambia, akachukua. Jamaa akamwambia tutakupa nyongeza zaidi ya hizo ukienda kumwambia Amru ibn Zubair. Na hili jitu lilikuwa linajulikana kwa ubabe. Kamwambie kama hivi. Akaenda, hela zimemnogea. Akaenda akamwambia Amru ibn Zubair kama alivyomwambia Muawiya. Akasema unaniambia hivyo? Mchukueni mwekeni ndani. Akapigwa viboko mpaka akafa chini ya kupigwa viboko. Muawiya akasikia habari za kifo chake, akasema ablighu Asma almuna anni la amri qad qataltu Malika. Huyu mtu akiitwa Malik ibn Asma almuna, mamake akiitwa Asma almuna. Akamwambia mpelekeni salamu Asma almuna kwamba wallahi mimi ndo sababu ya kuuawa kwa huyu mwanawe, na natoa ile dia, natoa mimi, kwa sababu alivyoniona mimi namna nilivyobeba na kumeza, alifikiri kila mmoja maskini. Lau mimi ningemstopisha katika mpaka wake, asingefanya hivyo kwa mtu mwingine. Ndio maana akaona mimi ndo nimemuua huyu, jamani, hela za dia natoa mimi, mwambieni mamake mimi ndo sababu. La amri wallahi qad aqtaltu, mimi ndo sababu ya kuuawa huyu bwana. Ile hilmi yangu na upole wangu na kifua changu kuwa kipana nimemsababishia. Sasa kiongozi kama hana kifua kipana, samahani, bora tumpelekee kwa mzee Bakhresa akauze ice cream, apate kupendwa na kila mtu, na watoto na wanawake na wenda wazimu na watu wote. Lazima awe na kifua cha kuweza kubeba. Si tuna vifua viwili, kifua hiki cha kawaida shahiqan wa zafira, cha kubeba kiko huku, unabeba. Viongozi wanaambiwa mengi kweli kweli, na wewe ukiingia kwenye mitandao utaona mambo wanayopitia. Mtu mwingine sema kama mambo yenyewe ndo hivi, sitaki tena, natukanwa mimi, wazazi wangu, wanangu, watoto wangu, mke wangu, ukoo wangu, mtaa niliotoka, kila pahali panatukanwa tu kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wao. Basi basi basi, beba hizi sifa tulizozitaja na nyinginezo, wakikujalia kukufanya hata mwenyekiti chini ya mti pale, zichukue hizi, utawaongoza watu vizuri.
Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril karim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina alkiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma aslih wulata almuslimin, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi alkhair was-salah. Allahumma ayyidhu bita'yidik wa hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya alim as-sirri minna la tahtik sitra anna wa afina wa'fu anna kullana haythu kunna. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.